ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله ذا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله ذا.
Sheikh Abubakari Ramadhani wa Chalamila, lakini tunaye mwenyekiti wa mkoa mzee wetu Mzee Musa wa Nguvu, tunaye ndugu yetu Ibrahim Ali Ngwada, mneki wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, lakini Saidi Kabigiri, lakini tunaye Sheikh wa wilaya ya Iringa mjini na mudir Dar Al-Maarif ya Iringa Sheikh Salim Suleiman Mwahuta, lakini tunaye Sheikh wa wilaya ya Kilolo Sheikh Uthman bin Nurain Al-Islamia, lakini tunaye Sheikh Khalfan Imam Masjid Al-Ihsan, tunaye pia imam wa msikiti huu wa Migoli Sheikh Khalid, halmashauri ya mkoa na halmashauri ya wilaya. Lakini pia tunayo jumuiya ya vijana Juvikiba, lakini pia tunayo jumuiya ya wanawake Juwakita, lakini tunao wanafunzi wa Dar Al-Maarif ya Markaz Tanzini Iringa, lakini tunao waumini mbalimbali wa eneo hili, lakini pia tunao wanafunzi waliofika kujumuika nasi wa shule ya sekondari ya Mwalimu Nyerere.
الحمد لله حمد المؤمنين الموقنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا مرحبا ومسهلا بمن جانا، نورت إيرينغا. الحمد لله رب العالمين. سماحة المفتي شيخ أبو بكر دكتور شيخ أبو بكر زبير Mbwana, furaha iliyoje iliyotujaa nyoyoni zetu pamoja na Waislamu wote unaowaona hapa. Tatalaatha min lisan, ulimi unakuwa haujui utamke nini kwa furaha tulionaye. Hakika miaka 10 na sisi tunakusubiri wewe. Alhamdulillah, hii neema iliyokuja. Msemaji wa kwanza, mkaribishaji Muhibu anasema tarehe zilibadilika, lakini imekuja 7. Ma ahsan min as-sab'a, 7 ardhain wa 7 samawat wa 7 intibaqa. Furaha iliyoje ni Mwenyezi Mungu ametuchagulia hii siku shekhe. 7 witr, hiyo ni neema iliyoje. Tunafurahi tarehe hii. Alhamdulillah rabbil alamin. Tuna mengi ya kusema, lakini mmetoka safari ndefu kutoka Dar es Salaam, Dodoma, Dodoma umefika hapa Migoli katikati ya Iringa na Dodoma. Watu wote hao wamekuja, wengine kwenye mabasi kutoka Iringa, wametoka saa 6 wako hapa. Kwa hiyo tusiwachoshe tena, tukamilishe furaha yetu mbele ya safari. Tunakuomba kwa unyenyekevu wasalimie, wasikie sauti yako, wajue kwamba umefika na umezungumza. Tafadhal, jazakallah khair.
Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa Al-Akh Al-Fadil Sheikh Al-Abri Said Al-Abri, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa halmashauri kuu, katibu wetu wa mkoa, kadhi wetu wa mkoa, Sheikh wa wilaya na viongozi mbalimbali wa baraza ambao mmeweza kuhudhuria hapa kwa mkoa wetu wa Iringa. Lakini ujumbe uliofuatana nao Sheikh Musa bin Ahmed bin Juma bin Ahmed Al-Buhri, katibu wa Mufti, lakini wajumbe wa halmashauri kuu taifa ambao nimetangulizana nao, Sheikh Kamgunda tunaye, lakini pia Sheikh Kombo tunaye, Sheikh Jabu Omar tunaye, tunaye Bagwani, tunao viongozi mbalimbali ambao tumeongozana nao katika msafara huu tashrifan lihadhihi ziyara. Ndio maana ya kuachukua ujumbe wote huu mkubwa. Waislamu mliohudhuria, kina baba na kina mama, madrasa ya Daril Maarif, shule ya sekondari ya Mwalimu Nyerere, jumuiya ya kina mama na jumuiya ya vijana, wakina mama wote na wageni waalikwa, waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Furaha kubwa leo kupata nafasi ya kuweza kuwatembelea na kuja kuwaona ndugu zetu katika mkoa huu wa Iringa. Na si uzuri wake huo kuwa tumeanza katika eneo hili la Migoli. Mwenyezi Mungu aibariki ziara yetu na yale ambayo tunakusudia kuyaona na kuyasema na kuambiwa, Mwenyezi Mungu ayatilie taufiki. Kwa kuwa muda hauturuhusu sana na bado tumo ndani ya hii Iringa, niwashukuru alafu niwapongeze kwa mapokezi mazuri na kwa shamra shamra ambazo nimeziona na kasida nzuri iliyosomwa na vijana wetu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, aondoshee makero mlionayo, aziondoshe shida mlizonazo, lakini pia awakidhie haja mlizonazo. Jambo ambalo nataka kulizungumza tu kwa haraka ni kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ambapo kwa mkoa wa Iringa tumempa jukumu hilo kusimamia Sheikh Said Al-Abri aliyoko kuliani kwangu hapa, pamoja na viongozi walio chini yake, na kusudia kwenye kiti, na kusudia wale wajumbe ambao wanawakilisha mkoa kule taifa, na kusudia katibu wa mkoa, na kusudia baraza la mashekhe mkoa, na kusudia mashekhe wa wilaya zote za Iringa, na kusudia mabaraza ya wilaya zote za Iringa, lakini nakusudia na mashekhe wa kata pia, tusiwasahau mashekhe wa kata pamoja na mabaraza ya baraza la mashekhe wa kata, mashekhe wa kata na baraza lake la mashekhe la kata na viongozi wa kata kwa ujumla, akiwemo mwenyekiti, katibu pamoja na wengine. Nawashukuru sana, na kwa hii furaha tuliyokuwa nayo mpaka tutakaribia kushindwa kusema maneno, lakini niwahusie tu kwamba kipindi tulichonacho tunajenga mahusiano, tunajenga mahusiano ya Uislamu baina ya sisi wenyewe Waislamu na taasisi nyingine. Maana yake ni kwamba hatutaki mfarakano baina yetu. Waislamu ni wamoja, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si jenginelo, Waislamu wote wenye imani kamili ikhwa ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum. Mwenyezi Mungu anatuambia namna hiyo, Waislamu ni ndugu. Neno hili la kuambiwa na Mungu kwamba Waislamu wote ni ndugu, pana muujiza mkubwa sana itakapokuwa Muislamu anajiona Muislamu mwingine sio ndugu yake, kiasi cha kwamba anatengeneza utaratibu wa kufarakana naye, anatengeneza utaratibu wa kutokuwa naye karibu. Lakini Mungu anamwambia Waislamu wote ni wamoja na ni ndugu. Yeye anatengeneza kuondosha undugu ulio kati yake yeye na huyo ndugu yake. Sasa sijui Uislamu wake unakuwa ni Uislamu wa vipi? Maanake Muislamu ni yule anayekiangalia kitabu cha Mungu chasemaje, kwa maana ya Mungu amwambia vipi, anaamrishwa lipi, anatakiwa afanye lipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambiaje mtu huyo? Sasa Mungu anatuambia tufanye mshikamano, tuwe wamoja, tujenge udugu. Yeye ndio mtu wa kwanza kuukanyaga ule mshikamano, na anakuwa ni mtu wa kwanza kuharibu mshikamano mtu huyo. Sasa tunashangaa Uislamu unafundisha hivi, yeye anakwenda katika mafunzo mengine. Sasa tunaona huyu ni mtu wa maajabu. Sasa kwa kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kule tuliko taifa makao makuu, tukishirikiana na mashekhe wa mikoa, maanake na wao ni makao makuu vile vile. Kila tukizungumza mashekhe wa mikoa msione ni watu wadogo, na wao pia wako ni mihwar, ni mhimili katika mahawiri ya Kiislamu, wao mashekhe wa mikoa na mashekhe wa wilaya kadhalika, kwa sababu wao ndio wenye kuunda kitu kinaitwa tume ya dini. Kwa hiyo wao ndio wameshikilia Uislamu, wameshikilia BAKWATA, wameshikilia baraza lile ambalo limetoka juu, wanalisimamia wao huku chini kwa ajili ya kuwafikishia Waislamu wote kwa ujumla wao. Na ndani ya Waislamu chini yake kuna kuwa na taasisi mbalimbali, kwa sababu BAKWATA ni midhallatul Islam. Kwa hiyo wao wanashikilia Uislamu kwa ujumla, na maana yetu kutaka kujenga mshikamano, maelewano, umoja, alwahda, umoja na mshikamano, kuwa kitu kimoja. Sasa mimi nasisitiza leo masuala ya kujenga umoja. Hawajawahi kufaulu watu wa aina yoyote ile, wale ambao kazi yao ni kufarakana. Mkifarakana hamwezi kuleta maendeleo mahala. Mwayaletaje na nyinyi hampatani? Nisikilize vizuri. Wanazuoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha watu washikamane na swala ya jamaa. Amefundisha watu washikamane na sala ya jamaa, mpaka akabainisha na kuweka wazi juu ya fadhila ambazo anazipata mtu kwa kuswali swala ya jamaa. Akasema salatul jamaa tafdhulu ala salati al-fadh bi 27 daraja, kuna bi 25 daraja wa bi 27 daraja. Yani swala ya jamaa inakuwa ni bora juu ya sala ya munfarid, juu ya mtu ya sala ile anayosali peke yake kwa daraja 27. Kuna mapokezi ya daraja 25, mimi nimechukua hii mapokezi ya daraja 27, kwamba kwa daraja 27, yani anakuwa kama kwamba ameswali swala 27 yule mtu ambaye anaswali sala ya jamaa. Na katika jamaa imamu anasema istau kabla hajaswalisha, yani linganeni sawa, istau, linganeni sawa enyi maamuma ambao mnanifuata mimi kama imamu. Afu wasuddul khalal, zibeni nyufa, msitoe kati ya mtu na mtu ikawa kuna ufa. Wahadhu baina almanakib, na linganisheni kati ya mabega yenu, kila mmoja angalie bega la mwenzake ili kuonesha umoja na mshikamano na usawa. Ndio anajua wastaqimu, na linganeni sawa. Anasema maneno hayo imamu, na ameyafundisha mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rejea kitabu kinaitwa At-Targhib wa Tarhib katika mambo ya sala, mlango kitabu sala, utaona mambo ya adhana, utaona mambo ya iqama, utaona mambo ya sala ya jamaa. Mtume sallallahu anafundisha namna hiyo, anatuambia tukae katika hali ya namna ile. Nini mafunzo yake na nini afanye hivyo? Kwani asingewaacha watu wakaswali, mwingine akawa huko, mwingine huko, wakajiswalia ovyo ovyo? Ni kutaka kujenga Uislamu juu ya umoja, watu wawe na mshikamano, watu wawe na mapenzi. Ndio maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akasema aljamaatu rahma wal furqatu adhab, yani jamaa, watu kuwa pamoja, kuwa na mshikamano, jambo hilo Mwenyezi Mungu anapeleka rehma kwa watu hao, anawarehemu, anawaonea huruma, anawasaidia, anawakubalia, hata dua zao zinakubalika kwa urahisi. Afu anasema wal furqatu adhab, na upweke ni adhabu. Yani mtu kuwa yuko peke yake, afanya mambo peke yake, hataki kushirikiana na wenzake, hataki umoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni adhabu. Mtu wa namna hiyo Mwenyezi Mungu anamweka mbali na rehma, anamweka mbali na kumkubalia kile alichokuwa nacho. Kwa mafunzo machache ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa umepata wewe kutoka hapa kwamba tayari tunahimizwa umoja, tunahimizwa mshikamano. Ulama, wanazuoni, ilikuwa wakiingia katika msikiti wanaangalia ile as-safu al-awwal fathani fathalith wa halumma jarra, anaangalia safu ya kwanza, ya pili mpaka mwisho, anawaona kama watu katika safu yao wamekaa wamelingana vizuri.
Wamemuelewa imamu alipoambia linganeni sawa katika kuwafundisha umoja, mshikamano na kila kitu iko sawa. Wakiona watu wamenyooka vizuri katika safu, asafu al-awwal, safu ile ya mwanzo na ya pili na ya tatu, anasema watu wa kijiji hiki au watu wa mahala hapa, wanasema wanazuoni, ni ishara ya kwamba watu wa hapa wanapatana. Ukitaka kujua watu wa pale wanapatana, wala usihangaike, ingia msikitini tu. Ukienda safu imenyoka vizuri, watu wa pale wanapatana, wanasema wanazuoni. Ukiwaona huyu kenda mbele, tumbo liko mbele, huyu kaingia mgongo nyuma, huyu ana kibiongo katika ile safu, hii ni alama ya kwamba watu wa pale hawapatani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Migole, Iringa hapa na Iringa yote kwa ujumla, tujengeni Uislamu wa mshikamano, tuache mifarakano, tuache fitna, tuache unafiki, tuache uadui, tuache, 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 tuache. Turudi katika kushikamana vizuri na kujenga umoja katika Uislamu. Ayuha alladhina amanu wa ile nini wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Yani neno hili wa'tasimu bihablillahi jami'an kilugha lilitosha. Ukirudi katika fani za lugha ilikuwa inatosha. Mwenyezi Mungu amesema tushikamane sote na kamba ya Mungu, yani dini ya Mungu. Habli hapa bana ya dini ya Mungu. Tushikamane sote barabara. Hii neno wala tafarraqu ilikuwa halina haja. Hii tuwatasimu nishatuambia tusifarakane. Maana ukiambiwa kwamba shikamana, maana yake umeambiwa usilete jambo ambalo linaweza kusababisha kutokushikamana. Lakini Mwenyezi Mungu akaleta taakidi akasema wala tafarraqu, wala msifarakane, msitengane, muwe kitu kimoja. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa. Wenzetu kule Spain walipofarakana baada ya kwamba walikuwa ni kitu kimoja, walikuwa ni wamoja, walikuwa mahala pamoja, wanadadavua ilmu mbalimbali pale, mambo ya handasa, mambo ya tib, mambo ya kuangalia ulimwengu unakwendaje, mambo ya hisabu, mathematics, mambo ya kuangalia namna gani mwanadamu anaweza kulitumia anga kwa usafiri. Mtu wa kwanza aliyegundua ni Muislamu. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna. Wameangalia, wamefanyia research aya hii, wakaona uwezekano wa kutumia anga kwa usafiri inawezekana. Na kuanzia hapo ndio tumekuwa leo tuna madege, tuna nini. Ni wanazuoni wa Kiislamu ndio wamefanya vitu hivyo, wamefanya research ya namna hiyo. Na hao yamefanikiwa kwa sababu gani? Walikuwa ni kitu kimoja. Lakini ilipokuwa tayari wamekubali upepo mbaya kuingia, wakafarakana, kila mmoja akawa kivyake, maadui wakaingia, wakawapiga, wakaiba vitabu, wakafanya hivi, ilmu zika, watu wakafarakana moja kwa moja. Walitumia ule udhaifu waliokuwa nao wa kuondosha mshikamano. Spain Uislamu kaharibika, amewakia magofu tu mpaka leo yako magofu kule. Mpaka leo magofu kwamba huu ulikuwa msikiti, huu ulikuwa hivi na nini. Akaja mwanachuoni mmoja aitwa Abul Bakar Ar-Rundi, akawaambia jamani, tunakwenda wapi? Mbona hamkumbuki wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu? Mbona hamkumbuki Mtume ametueleza sana juu ya kujenga udugu, mbona hamkumbuki? Akaleta beti zake ndefu, lakini kipande hiki cha mwisho kinasema limadha taqatu fil islami bainakum wa antum ibadallahi ikhwan limithli hadha yadhubu alqalbu min kamad in kana fil qalbi islamu wa iman. Kunani kugombana kati yenu enyi Waislamu, hali ya kuwa nyinyi wote ni ndugu? Kwa ajili ya kugombana, basi moyo wa Muislamu mwingine ambaye anagombana na mwenzake unayayuka kwa majonzi ya kuona vipi, mbona Muislamu mwenzangu huyu tumeambiwa na Mungu ni ndugu, alafu mimi nagombana naye. Haya ni mambo anayazungumza Abul Baqa, kuwaita Waislamu warudi, waache magomvi, waache kila kitu, warudi katika mshikamano walioitiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tupe taufiki, Mwenyezi Mungu tupe ikhlas, Mwenyezi Mungu tupe uwezo wa kuwezesha dini vizuri. Mwenyezi Mungu apatanishe Waislamu, Mwenyezi Mungu ajalie watu wote wawe wamoja, wasifarakane, wawe ni kitu kimoja. Namalizia maneno yangu baada ya dua hii fupi, kipindi cha kushikamana na kuitunza amani katika nchi. Neno amani katika nchi ndio Uislamu wenyewe. Tuliposema Uislamu, Maanake tunazungumza amani. Kila tukizungumza Uislamu maanake tunazungumza amani. Kwa hiyo wasia wangu, amani tusiiache, tushikamane na kutunza amani, tuihubiri amani. Mashekhe nyinyi walimu wa madaris, izungumzeni sana amani ili nchi yetu ipate kuendelea kuwa na amani. Lakini la mwisho ambalo hatuwezi kuliepuka hata tufanyeje, ni kuhakikisha kwamba tarehe 29 Oktoba kila mmoja katika sisi atoke mapema kwenda kupiga kura kumchagua kiongozi anayemwona ana maslaha na yeye. Wa ala labibi takfihi al-ishara, mtu mwenye akili haina haja kuambiwa afanye nini, yeye mwenyewe tu anaelewa kwamba kitu gani kinamfaa. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair wa shakara Allah.
Hiba kwa yetu twaipenda, ni chombo chetu. Hiba kwa yetu twaipenda, ni chombo chetu.